Karibu sana katika kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu. Naitwa Dafrosa Prosper, karibu sana. Leo tutakuwa tukizungumzia maumivu ya mgongo. Wapo watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo haya ya maumivu ya mgongo na wasifahamu nini chanzo chake, na mwisho wa siku kusababisha watu kutumia tu dawa bila kuzingatia ushauri wa daktari. Sasa basi, leo kupitia kipindi hiki cha MEDICOUNTER tutakuwa naye Dr. Patience Luoga Njenje kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Atakuja kuzungumza na sisi muda mchache kutoka hapa kuhusiana na matatizo haya ya maumivu ya mgongo, na mwisho wa kipindi utaweza kufahamu ni kwa nini basi watu wanakuwa wanasumbuliwa na matatizo haya ya maumivu ya mgongo, lakini pia ufanye nini basi pale ambapo hali hiyo inakutokea. Karibu katika segment hii ya kwanza ya Wasaa wa Daktari uweze kuelimika.
Huu ni mfano tu wa mifupa ya mwanadamu. Kwa tukitoa nyama zote, mwanadamu anakuwa yuko hivi. Sasa uzito wa mwili wa mwanadamu wote unaelemea kwenye pingili za uti wa mgongo. Nasema pingili kwa sababu uti wa mgongo una vitu kadhaa. Kwanza kuna hizi pingili za uti wa mgongo ambazo unaweza ukaona zimezunguka. Kwa hiyo katikati hapa ya hizi pingili, katikati kuna uti sasa wa mgongo ndio unapita. Kwa uti wa mgongo ni kama mwendelezo wa ubongo. Kinachopita ndani ni uti wa mgongo ambako ndani yake kuna mishipa ya fahamu, lakini nje kuna nyama ambazo zinafunika huu mgongo. Unapata maumivu ya mgongo, yanaweza akawa hapa shingoni, unaweza kupata maumivu ya mgongo ambayo yako hapa kifuani au yakawa kiunoni. Na pia unaweza kupata maumivu ya mgongo kwa sababu tu misuli tu ambayo inafunika uti wa mgongo ndio ina matatizo. Au unaweza kupata maumivu ya uti wa mgongo kwa sababu ya mishipa ile ya ndani ambayo inapita uti wa mgongo ina matatizo. Au unaweza kupata maumivu ya uti wa mgongo kwa sababu ya mifupa hii ya uti wa mgongo ina matatizo. Kwa hiyo chochote kile, iwe ni mifupa yake, iwe ni uti wa mgongo wenyewe au zile nyama, misuli inafunika uti wa mgongo. Kwa hiyo kwa sababu misuli inafunika nje, lakini muhimili mkubwa ukibeba ndoo, uzito wote unaelemea kwenye hizi pingili. Ukiinua chochote kile, unavyoinua hivi, okay, misuli ndio inainua, lakini kuelemea kwa uzito inakuwa kwenye hizi pingili. Kwa hiyo sehemu ya chini hii ndio inabeba uzito mkubwa zaidi kuliko sehemu ya juu. Hizi ni mbavu. Hizi mbavu zimeshikamana na pingili za kifua. Lakini shingoni hapa hamna mbavu. Kiunoni huku hamna mbavu. Kwa hiyo hapa pako huru na hapa pia pako huru. Kwa hiyo ikitokea shida yoyote, kwa mfano kwenye ajali, mtu anapata ajali afu anaumia mgongo, mara nyingi sana huwa tunaumia sehemu ambazo ziko huru. Kwa hiyo tukizungumzia maumivu ya mgongo, mara nyingi sana wengi wanakuja wanalalamika kwa sababu ya kiunoni hapa. Mwambia okay, anakuja mtu anasema mgongo unaniuma sana. Sehemu gani? Hapa chini, hapa hapa hapa. Kwa hiyo unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hapa pako huru kuliko pale. Vyanzo ni nini? Kwamba kwa nini watu wanapata shida ya maumivu ya mgongo? Okay. Wengi wanakuja kwa sababu ya historia ya ajali. Kwa ukipata ajali, umeanguka na gari, umeteleza, umefanyaje na nini? Kwa unakuta wengi wanapata maumivu ya mgongo kiunoni au pale shingoni, au wengine hata kote. Inategemea na ukubwa wa ile ajali ambayo iliipata. Okay. Kwa hiyo ajali ni chanzo kikubwa cha mgongo kuuma. Lakini wengine wanapata shida mgongo kuuma kwa sababu ya matatizo ya misuli. Kwa sababu kuna watu wana shida tu ya misuli. Labda ina matatizo, kwa hiyo unakuta kuinua kitu hivi anatumia nguvu nyingi sana kwa sababu anategemea misuli ya mgongoni hapa. Kwa hiyo unakuta baadaye misuli itauma. Yeah. Lakini kuna watu wanakuja wanalalamika kwamba mgongo unamuuma kwa sababu ya Kifua kikuu ambacho kimekwenda kwenye uti wa mgongo, tunaita TB ya kwenye mifupa. Kwa hiyo inakuja mara nyingine yenyewe inakuja kukaa hapa. Kwa hiyo unakuta mifupa ile inalika. Ikishalika baadaye na yenyewe inasagika. Ikisagika na kandamiza mishipa na hivi, then mgongo utauma. Watu wanakuja wanalalamika mgongo unauma, hajui chanzo ni nini. Lakini chanzo kikubwa inakuwa ni siti ya gari, kwa sababu ya ule udogo wake, unakaa umejikunja kwa kila siku, unakaa umeinama hivi. Kwa hiyo pingili hizi zinapata shida. Sasa kama alarm ndo unapata mgongo unauma, kwamba fanya kitu fulani, kwamba tunapata shida huku, lakini hujui ni nini. Maofisini viti vimebadilika siku hizi. Zamani ilikuwa viti vya mkoloni vile vya mbao, vile vimekaa vizuri kweli kweli hivi, vile vya mbao tulikuwa tunaita office chair, eh? Yeah. Lakini sasa hivi vimeondolewa vyote, viko vya kunesa na vina matairi, vina move. Sasa vile ni vyanzo vya watu kuumia mgongo. Lakini ndo maisha yenyewe ndo yanakoelekea sasa hivi kwamba watu maisha yanabadilika. Kwa hiyo wakati mwingine na washauri wagonjwa kwamba basi tafuta kiti ambacho hata cha mbao kalia ofisini. Na kweli unakuta wakikalia viti vya mbao vile na nini wanaendelea vizuri. Okay. Nyumbani ukirudi pia makochi mazuri. Ehe, na kwenye ukikaa unakunja mgongo. Kwa hiyo toka kwenye gari umekunja mgongo. Ofisini umekalia kiti umekunja mgongo. Nyumbani umekunja mgongo mara mwaka. Kwa hiyo unakuja baadaye mgongo unauma unauma, ni malalamiko muda wote. Okay. Na unavyozidi kuumiza mgongo unakuta pingili hizi zinapata shida zaidi. Na baadaye unapata athari zaidi. Na athari ikishakuwa kubwa, kurudi kuja kwa kawaida na yenyewe pia inachukua muda. Kwa hiyo inakuwa maisha yako marefu inakuwa ni shida ya mgongo, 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 mgongo. Vipimo ambavyo tunafanya scan kama kawaida ile uti wa mgongo, na ambapo katika hiyo scan tunaangalia uti wa mgongo wenyewe kama nilivyosema mwanzoni, tutaangalia pingili zake na misuli yake pia, ili kutafuta shida iko wapi. Kwa hiyo kama ni uvimbe utauona. Kama ni labda pingili imelika kwa TB utaona. Labda kama pingili labda zimevunjika kwenye ajali utaona. Okay. Kama ni labda pingili imesogea kwa sababu ya wewe kukaa muda mrefu tofauti na inavyotakiwa kukaa utaona. Lakini pia kuna wengine wanapata maumivu na hivi kwa sababu ya shida mbalimbali kama vile kansa kwa mfano. Kwa wanaume huwa tuna check tezi dume, kwamba tezi dume na uti wa mgongo hapa chini hapa ni karibu sana. Kwa hiyo shida kama iko kwenye tezi dume, kuna kansa kule, saratani, baadaye umeiacha bila kugundua ikasambaa ikaenda mpaka kwenye mgongo, utapata maumivu. Okay. Tunachokifanya tunatafuta chanzo kwamba kwa nini mtu anapata maumivu ya mgongo. Kwa hiyo utafanya hiyo na tezi dume na hivi kulingana na umri. Sasa kama ni kijana tunajiuliza kwa nini wewe kijana upate shida. Kwa hiyo tunaangalia sababu au tunafanya vipimo kulingana pia na umri wa mtu. Kama ni mtu mzima tutafikiria pia tezi dume kama nilivyosema. Okay. Kwa hiyo vipimo kadhaa tutafanya na vya damu vingine pia kuangalia labda tuseme madini, vitamins B12, folate na hivi tuweze kuangalia. Kwenye era hii ya HIV kuna watu wanapata maumivu na baadaye wanapata ganzi na hivi kwa sababu tu ya wale virus wenyewe kuleta shida kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo hivyo ni vipimo, lakini pia tutahitaji kuona mishipa ile. Unapata maumivu baadaye ganzi, tuone mishipa ile imebanwa vipi, imeathirika vipi. Tunafanya kipimo cha nerves, tunaita nerve conduction test. Tunaangalia kwa sababu mishipa ipo kwa majina. Tunaangalia mshipa mmoja baada ya mwingine, tunafanya nerve conduction test. Sasa kwenye tiba, okay, kama chanzo ni ajali, it means kwamba utahitaji kuzipangilia vizuri zile pingili, yaani hii mifupa hii ikae vizuri. Kwa hiyo ndio maana watu wa ajali tunawapeleka kwanza Moi. Tunafanya scan kule na hivi tuangalie zikoje. Lakini kama ukupata ajali na tumeona kwamba shida labda pengine ni TB ya mifupa, tutakupa dawa za TB. Tutatumia dawa, wale wadudu wakiisha basi inategemea na stage uliofikia kabla unaweza kurecover. Kama wewe shida yako ni madini labda imepungua, Kupitia vipimo kadhaa tutakupa madini, supplements. Lakini kama tumeona tu kwamba shida ni lifestyle, ambapo wengi wanakuja kwa sababu hiyo, tutakuelekeza namna ya kuishi. Matatizo ya mgongo yanatibika kutegemea na wewe kuja hospitali mapema, tuweze kukuhoji, tuweze kukupima, tujue chanzo, basi na tiba inapatikana.
Tukiwa bado tuko na daktari, wapo watu ambao hupata maumivu ya mgongo ya ghafla, yaani pale wanajikuta wananyanyua kitu kizito mara mgongo unakuwa unauma. Lakini pia wapo watu ambao hutumia njia ya kukanyagwa mgongoni ikiwa kama ni kupata haueni kwa maumivu hayo ya mgongo. Daktari atuambie basi, ni sahihi kiafya kutumia njia ya kukanyagwa kanyagwa mgongoni ili uweze kupata nafuu kwa tatizo lako la mgongo?
Tayari una shida ya mgongo, tumeona shida yako wewe inapata suluhu kupitia mazoezi, inaitwa physiotherapy. Sasa physiotherapy inabidi lazima mtaalamu ndo ashughulike nayo. Tena kwa sasa hivi kuna shida kweli, kuna vituo vya mazoezi mitaani viko vingi sana. Inaitwa Ceragem, eh? Ceragem. Sasa vile ni mtu tu binafsi anafungua, anasema hapa anatoa tiba ya mazoezi. Sijui, sitaki kusema, lakini wengi wanapata athari kwa sababu kwa mfano wewe shida yako labda pingili imegandamiza uti wa mgongo. Na tiba yetu sisi kwenye stage kama hiyo kuna namna ambayo tunakuelekeza, namna ya kufanya mazoezi, namna ya kulala na vitu kama hivyo. Sasa ukienda kwa watu wa Ceragem, watu ambao hawako na elimu hii ya tiba, elimu dunia hii ya medicine, unakuta wanachokifanya wanajua wao. Kwa hiyo kanyaga kanyaga mgongoni na nini ni rough way ya kufanya. Kwa unachofanya una haribu zaidi kwenye ile sehemu ambayo ime compress au imegandamiza mshipa au uti wa mgongo. Kwa hiyo unapata athari zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wataalamu wakakuona wa mazoezi, kama tunavyokuagiza kwamba nenda kwenye kitengo cha mazoezi. Yeye ndo atakuelekeza kwamba shida yako hii itabidi ufanye mazoezi ya namna hii, ya namna hii usifanye. Kwa kuna mengine unazidisha hiyo shida. Kwa hiyo hii unaosema sijui unakanyaga kanyaga mgongoni na hivi, sawa, kwa mtu ambaye ni mzima, watu ambao wanafanya mazoezi huwa tunafanya hivyo. Lakini mtu ambaye umeshaathirika tayari na shida mgongo, alafu unaenda unakanyaga kanyagwa tu, utapata athari zaidi. Kuna magonjwa ambayo yanakwenda na vamia mifupa. Mifupa ule uzito wake, density, inabidi iwe level fulani. Sasa kama madini yamepungua, kwa mfano calcium na nini, unakuta mifupa inakuwa mepesi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna magonjwa kama tunaita multiple myeloma. Huu ugonjwa wenyewe unavamia mifupa, unatafuna mifupa. Kwa hiyo mifupa inakuwa kama karatasi. Kwa hiyo mtu akiinua tu ndoo kidogo utasikia tu kabisa hatembei. Okay? Kwa sababu pingili hizi zinakuwa zimefyatuka kwa sababu hazina uwezo wa kuhimili uzito mkubwa. Kwa wale wagonjwa ambao tunawapima, anakuja anasema mgongo unaniuma na hivi. Okay, pamoja na dalili zingine za kwenye damu, tukiangalia kwamba hii ni multiple myeloma, huwa tunamshauri kwamba asiinue vitu vizito kwa sababu mifupa yake kuna hatari ya kuwa mepesi.
Katika kipengele hiki huwa tuna mtaalamu wa maabara ambaye anakuwa anaelezea kipimo kimoja ambacho wagonjwa hupima, na leo tunaye Bwana Jerry Chirabwire ambaye yeye ni mkuu katika kitengo cha parasitolojia. Atakuja kutuambia ni kwa namna gani basi kipimo cha UTI kinapimwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tafadhali tuje tukamtazame tuweze kujifunza basi ni kwa namna gani ambapo UTI inapimwa hatua ya kwanza mpaka ya mwisho mpaka majibu yanamfikia mgonjwa.
Kwa leo tutazungumzia kuhusu haja ndogo ama mkojo. Kwenye sampuli yetu ya mkojo tunapoenda kupima huwa tunaangalia Kichocho cha mkojo na magonjwa ya zinaa kama Trichomonas vaginalis ama TV. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tunaenda kwenye system hapa. Hii inaitwa JIVA, ni Laboratory Information System. Tunaitumia hapa Muhimbili, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo nikishafika hapa naingia kwenye JIVA, naingia kwenye sample acceptance. Kifika nachukua hii scanner kutokana na hii barcode hapa na iscan hapa. Kisha scan, nikishalia hapo naichukua naitiki hapa kwenye urine analysis sample ya huyu mgonjwa, alafu na accept. Hapa itaonekana kule yule mtu aliyeioda kule, itaonekana kwamba sample imeshafika idara kitengo cha parasitology. Kwa hiyo inafanyiwa kazi. Na sample ya idarani kwetu muda wa kufanyia kazi isizidi masaa 3. Hiyo tunaita TAT, turn around time, kwamba sample ikiingia uhakikishe ndani ya masaa 3 umeshaijaza. Tukishafika hapa, hii sample inaenda kufanyiwa sehemu kuu tatu hichi kipimo. Sehemu ya kwanza tunaiangalia, kwa Kiingereza tunaita macroscopic observation. Tunaangalia sample, unaionaje rangi yake. Kwa kama wengine unaona hii inaweza kusema ni clear yellow, ni ya njano. Kuna zingine zinaweza kaja nyekundu, tunasema blood stain, ina damu. Sawa? Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, ni unaangalia kwa macho. Ukishaangalia kwa macho, tutaenda tutaidocument kule baadaye. Sehemu ya pili tunaita tunatumia mashine inaitwa Euroxon, ni hii hapa. Hii inafanya inaitwa ni njia ya biochemia, inaitwa biochemical test, biochemia. Kwa hiyo tukishafika hapa tunachukua sampuli yetu hapa na tunatumia hizi zinaitwa Meditest. Hii mashine inakuja na hivi vitu kabisa pamoja navyo. Nia na dhumuni la kufanya hivi, tunaangalia kuna vitu vinaitwa parameters, ambapo katika hii tunaangalia pH katika mkojo, tunaangalia kuna kitu kinaitwa protein, hizo ndio biochemical hizo test parameters. Kuna kitu kinaitwa pH, kuna kitu kinaitwa protein, kuna bilirubin, blood na sukari kwenye mkojo, inaitwa glucose au sukari kwenye mkojo. Kwa hiyo hichi kidude tunakichukua na kifungua, halafu tunafungua sampuli yetu, tunaingiza hichi kistrip tunaita mpaka inaloa kabisa. Na muda huo huo tunaingiza namba ya huyo mgonjwa kwenye hichi kimashine hapa. Ile namba yetu ni 261 ambayo tuliandika kwenye kitabu kule mwanzo kama nakumbuka. Halafu ID namba yake ya kwenye barcode tunaiandika hapa. Tukimaliza tunaiweka hii vizuri hapa, halafu tunairuhusu hii mashine kwa kubonyeza OK ili hii izame. Umeona hapa inaenda sasa, inaenda kusoma kule, ina scan, halafu itatupa majibu. Hayo majibu tunaita biochemical test au test za biokemikali. Kuna njia ya tatu inaitwa microscopic observation. Kwa njia ya microscopic itatubidi tu centrifuge hii sample. Kuna hii mashine hapa inaitwa centrifuge machine. Tunachukua tube, hatuwezi tukaiweka yote humu, hapana. Itabidi tuchukue tube hapa, tunaiandika namba hii.
Hii 261 namba ambayo tuliipa humu idarani kwetu. Halafu hapa itabidi nimiminie humu kwenye ujazo fulani. Kwa hiyo tunaiweka humu, tunafunga hapa, unabonyeza hapa kwenye play hapa. Kwa hiyo yenyewe itazunguka. Baada ya dakika 3, ndani ya dakika 3 itamaliza, tutaifungua, tutaenda kuisoma katika darubini yetu kuangalia huyu mgonjwa anasumbuliwa na nini hasa. Nafungua mashine yetu hapa. Sampuli yetu ni hii hapa. 261 niliandika namba. Sasa hii sampuli tukishaimaliza kucentrifuge tunamwaga, na mwaga hapa, zinabaki hizi sediments zilizoko chini humu ndio zinatusaidia sisi kuangalia kama kuna mdudu kwa kutumia hii, kama kuna kichocho, mdudu wa kichocho anaitwa Schistosoma haematobium, ama kuna Trichomonas vaginalis kwa kutumia hii hapa, hizi sediments, au UTI kwa kutumia sediments. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunaenda kwenye darubini. Sasa tukishamaliza kucentrifuge, tumemwaga ile mkojo wa juu, tunabaki na zile chembe chembe ndogo za humu kwenye huu mkojo. Tunachofanya, tunachukua glass slide, ni hii hapa, inaitwa slide, ni kiganili cha glasi. Tunaiandika namba, sababu saa nyingine zinaweza zikaja nyingi ili usije ukazitofautisha, ili rahisi kutofautisha. 261. Tukimaliza hapa tunachukua ile sediment zetu tunaimimina hapa, tunaimimina hapa na tunaiweka kwenye nini? Kwenye darubini yetu. Nitaangalia, nitawasha darubini yangu hapa, nitaangalia ninachokiona. Sasa hii inaitwa microscopic observation. Okay. Nikishamaliza nakuja kudocument huku. Sasa kwenye documentation, kwenye kujaza hizi, tunajaza hii kuna tunaita biochemical kwenye ile mashine, naijaza hapa labda ulivyovipata, halafu naandika na muda nilipomaliza. Kwa huyu mtu tuliyomuona hapa hana kitu chochote, hana kichocho, na nili yake kama inaonyesha, hata hii hapa inaonyesha iko vizuri tu.
Kuacha na dondoo ya siku ya leo kama ilivyoada kipindi chetu cha mwisho, ambapo leo tutakuwa tukizungumzia umuhimu wa kufanya mazoezi ya kutembea. Mpaka wiki ijayo, mimi ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.
Kutembea ni njia salama na nzuri inayosaidia kujenga na kuimarisha moyo, uwe na afya nzuri na usio katika hatari ya kushambuliwa na maradhi. Tabia ya kufanya mazoezi inayo faida kubwa zaidi kuliko matumizi ya dawa. Kama afya yako sio nzuri sana, anza kutembea kidogo kidogo, labda dakika 10 kwa siku, huku ukiongeza dakika 5 kila siku hadi hapo utakapoweza kutembea lisali moja mfululizo bila kupumzika. Ili kupunguza uzito, unene, utipwatipwa, mafuta yaliyozidi au kitambi, fanya zoezi la kutembea kwa miguu mwendo kasi kidogo muda wa mwezi mmoja mpaka miezi miwili mfululizo. Unakosa muda kabisa kwenda kiwanjani kwa ajili ya mazoezi ya kutembea. Kama ni hivyo, basi unaweza kununua mashine ya kutembea inayotumia umeme na ukaifunga chumbani kwako na ukawa unajifanyia mazoezi huko huko chumbani kwako. Tuangalie faida za kufanya mazoezi ya kutembea.
Hupunguza uwezekano wa kupatwa na baadhi ya kansa, hupunguza uwezekano wa kupatwa na kisukari, hukufanya ujisikie vizuri na kupunguza mafuta mwilini, husaidia kuimarisha mifupa na kupunguza uzito na kuimarisha mishipa, husaidia kupunguza uwezekano wa kupatwa na shambulio la moyo. Ni mazoezi uwezayo kufanya bila kukusababishia ajali au maumivu makubwa. Hupunguza msongo wa mawazo na husaidia katika mfumo wa upumuaji. Hupunguza uwezekano wa kupatwa na ugonjwa wa moyo na pia husaidia katika mfumo wa upumuaji. Ni mazoezi unayoweza kufanya bure bila kulipia chochote. Hivyo jijengee utaratibu wa kufanya mazoezi hata mara 3 kwa wiki ili uboreshe afya yako.